Kwenye kitongoji cha Kagogo, upo wakati ambapo utaitafuta injili hii hautoiona. Ipo wakati utatafuta watumishi wa Mungu hautawaona, maana muda utakuwa umepita. Maana hata wale waliokuwa wanaambiwa na Lutu, ilipofika wakati waliangalia Lutu hawakumuona, lakini moto uliposhuka ukawalamba wote. Lakini mtenda haki ambaye ni Lutu alikuwa yuko vizuri na Mungu, alisikia sauti ya Mungu akaondoka kwenye mji ule, alikuwa salama. Na leo na sisi tunakuja kukupasha habari kwamba uache hiyo njia zako, umkimbilie huyu Yesu ili umkabidhi maisha yako, ili aweze kubadilisha njia zako, ili uweze kumtumikia, ili aweze kukuepusha na hiyo jehanamu. Mpendwa, ni neema ya Mungu tu, ni neema ya Mungu kuwepo mahali hapa. Unajua, watu wengi mnaweza mkajiuliza kwamba tumekosa kazi, mnaweza mkazungumza maneno mengi kwamba sisi tunakuja kuigiza, lakini niwaambie hata kizazi kile ambacho kilikuwa kizazi cha Lutu katika ule mji wa Sodoma na Gomora, wakati Lutu anawaambia habari, walichukulia kama sehemu ya utani, walichukulia kama yeye alikuwa anaigiza tu, walichukulia kama sehemu ya mashairi tu, lakini baadaye walikuja kuona cha moto. Ukisoma ile 23 unakuja kuona kilichowapata baada ya Lutu kuzungumza wakumwelewa. Lutu akaondoka akatoka katika miji ile ya Sodoma na Gomora.